Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Baraza Kuu la Muungano wa Azimio la Umoja litakutana siku ya Jumatatu kuamua hatma ya wenzao wa chama cha ODM. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema uamuzi wa chama cha ODM kujiunga na serikali jumuishi umesababisha chama hicho kutokubalika katika muungano huo, akisisitiza kuwa hatua hiyo ya kumuunga mkono Rais William Ruto ni usaliti kwa vijana ambao wamekuwa wakiandamana kushinikiza serikali kuwajibika.
Siku chache baada ya kuonekana kulegeza msimamo kuhusu uhusiano kati yake na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anakilaumu chama cha ODM kwa kuwasaliti waandamanaji wa kizazi cha Gen Z. Akiongea katika kaunti ya Embu akiwa ameandamana na viongozi wengine wa Azimio, Kalonzo alisema baraza kuu la muungano huo litafanya uamuzi siku ya Jumatatu kuhusu uongozi wa muungano huo ndani na nje ya bunge.
Formation of the so-called government, broad-based government, which has not taken into account the concerns of the Gen Z. We think that that is an act of futility. It is a betrayal, actually a betrayal. It's like kicking the youth on their teeth na kuambia mutadu.
We must, and we are going to tell Kenyans within this week as we hold our Azimio Council meeting, that part of us who are going into government will be released to join government. And we will remain under the leadership of Stephen Kalonzo Musyoka as Azimio to fight for the people of Kenya.
Kalonzo amesema vyama vingine tanzu kwenye muungano huo vitaendelea kuiwajibisha serikali hata baada ya chama cha Chungwa kujiunga na serikali.
Sisi tumeamua kwamba tutakuwa wapinzani wa dhati bila kusita, kwa sababu nchi yenyewe inatarajia kwamba we stand strong, na Wakenya mtuamini.
It is not in doubt as to where we are going, because our leader of Azimio is with us here, and we will be with him. He has been with us.
Matamshi yake yalikinzani yale ya Raila Odinga kwamba ushirikiano mpya kati ya Rais Ruto na kinara wa upinzani ulianzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Mtu akipatikana na shida yake ataweza sema hata mimi niliongea na Uhuru jana. Kwa hivyo I don't think that's a way to go.
Viongozi hao walikosoa mipango ya serikali ya kurejesha bungeni sehemu ya mswada wa kifedha uliokataliwa na kuitaka idara ya mahakama kuwa ange kulinda maslahi ya Wakenya.
Because with a captured parliament, with the tyranny of numbers that they now have, with the new taxes that are coming, the judiciary is the last line of defense.
If you introduce a road toll on Thika Superhighway, what are you trying to do? You are raiding further the people's pockets.
Viongozi hao wanaandaa msururu wa mikutano katika eneo la Mlima Kenya wakitafuta kuwarai wakazi kuunga mkono azma ya Kalonzo kuwania urais ifikapo mwaka 2027. John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.